Harmonize anaamini kwamba amefanyiwa figisu mpaka jana Hamisa Mobetto kushindwa kutokea kwenye show yake ambayo amefanya pale The Dome Masaki akiwa sambamba na Sauti Sol. Kupitia Insta story yake Harmonize ameshare ujumbe huu hapa akidai kuwa watu wa karibu wa Hamisa Mobetto au washauri wamekuwa ni wengi sana kiasi cha kwamba mpaka Hamisa akaamua kupotezea kuja kwenye show au kwenda kwenye show yake siku ya jana. Kupitia Insta story yake Harmonize ameandika ujumbe huu hapa, "I'm sad", yani kwamba ana huzuni sana, na akaendelea kuandika kwamba "My BFF didn't make it to my show last night, but all good, we had good time. Najua washauri ni wengi mno, anakutumia ajaze show yake. Lo, Sauti Sol was enough. I got this. Take your time best. Dar es Salaam, South Sudan tarehe 21, Uganda tarehe 22 Oktoba, we outside." So Harmonize kupitia Insta story yake anaamini kabisa kwamba washauri wamekuwa ni wengi sana kwa Hamisa Mobetto kiasi cha kwamba mpaka Hamisa kuna baadhi ya vitu hawezi kuvifanya. Siku ya jana alitegemea kumwona Hamisa Mobetto kwa sababu alimualika kwenye show yake ambayo imefanyika pale Masaki, lakini Hamisa hakutokea. Na kikubwa zaidi ambacho Harmonize ana claim, washauri wamekuwa ni wengi sana kwa Hamisa Mobetto na wengi wakimshauri kwamba Harmonize anataka kumtumia tu ili mambo yake yaende, lakini sio hivyo. Yeye anaamini kwamba Sauti Sol alikuwa anatosha kabisa kuifanya show yake ijaze, yani iwe na watu wengi zaidi na kuvutia watu wa matabaka tofauti tofauti. So swala la yeye kumtumia Hamisa Mobetto ili kuwin kibiashara halipo kabisa kwa upande wake, na watu wanapaswa kufuta hizo fikra zake. Lakini amesema kwamba next time maybe Hamisa Mobetto ataweza kushow love na kutokea kwenye show yake.